Nakwenda kusoma sehemu ya kwanza, nakwenda kusoma na sehemu ya pili, nakwenda kusoma na sehemu ya tatu. Barua hii ikiwa utaipuuzia, basi Mungu aendelee kukusaidia, kwa sababu kupewa barua hii ni zaidi kabisa. Kuna mambo ambayo yanakwenda kupangwa au yanataka kufanyika. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Nina ujumbe, barua kutoka kwa Mungu ambayo nimepewa kuifikisha kwa Mama Samia. Amen. Nimepewa barua ya Mungu, barua na Mungu kuifikisha kwa Mama Samia. Amen. Tunajua jumbe zote tunazozitoa ni barua kutoka kwa Mungu kuwafikia watu, lakini ujumbe huu umekuja kama ulivyo. Amen. Barua kama barua, na ina sehemu kuu tatu. Amen. Na sehemu kuu tatu. Kwa leo ninawaletea barua ya Mungu kwa Mama Samia. Mama Samia, unanisikia? Nina barua yako kutoka kwa Mungu. Barua hii nitaisoma ili usikie kile Mungu alichoandika. Amen. Au kile Mungu anachosema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia yako katika Isaya 30 anasema, ole wao watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumainia kivuli cha Misri. Amen. Ukisoma mstari wa 8 mpaka wa 11 anasema, haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watoto waasi, watoto wataka kusikia, wasemao uongo, watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana. Waambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno yadanganyayo. Tokeni katika njia, geukeni mkamtoe katika mapito, mkomesheni mtakatifu wa Israeli mbele yenu. Basi kwa ajili ya hayo mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumainia jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo, basi uovu huu utakuwa kwenu kama mahali palipobomoka, palipo tayari kuanguka, palipo patokezapo katika ukuta mrefu, ambapo kuvunjika kwake huja kwa ghafla mara moja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Barua ya mama. Barua nilipewa. Barua hii, kama unavyojua mambo ya kiroho tofauti na mambo ya kimwili, mambo ya mbinguni tofauti na mambo ya duniani. Barua hii nilipewa ilikuwa ni karatasi kubwa sana ya A3. Unajua karatasi ya A3, yaani karatasi za A4 zinaingia 4. Sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni karatasi kubwa, lakini kalikuwa ni kadogo, yaani imekunjwa kunjwa, imekuwa kama ndogo. Kwa hiyo ulivyokunjua ikaona ni kubwa, ina maelezo, imegawanyika mara hizi mara tatu. Kwa hiyo nilifanya kuandika ukutani, kila ninachokisoma katika ile barua nilikuwa nakiandika katika ubao ili nisije kusahau, kwa sababu maelezo yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo ninavyosoma ninaandika wapi? Ubaoni, ili nisisahau.
Amen. Nenda ukaandike katika kibao, na baadaye nikaenda kuchonga vibao. Vibao hivi. Kwa hiyo kutoka nilipopewa huo ujumbe na kuusoma na kuandika ukutani, nilipofika nyumbani kwangu nikawa natengeneza vibao hivi vitatu kwa ajili ya kuweka huo nini? Huo ujumbe. Na nilipomaliza kutengeneza hivyo vibao, ndipo nikasimama kuanza kusoma huo ujumbe. Niliposimama nikisoma huo ujumbe, nilikuwa sikanyagi chini, yani nilikuwa naelea juu, yani sikanyagi tena chini, yani sikanyagi kwenye ardhi kwamba nasoma nikiwa nimekanyaga ardhi, nasoma nikiwa juu, yani nasomea na wasomea ujumbe huu nikiwa juu, sio juu sana, sema angani sana, juu. Nikisema juu maana yake ardhi, sikanyagi ardhi, lakini ni juu, usawa wa nguzo za umeme, sema hivyo kwamba ujumbe huo sio wa kufanya nini, wa kuchezea. Kama mamlaka tuliopewa kuleta huo ujumbe, basi hivyo ndivyo ujumbe huo utakavyowafikia. Amen. Na wakati nasoma ujumbe huu, niliona kuna jeshi limekuja kunifuata nikiwa nausoma huo ujumbe. Kuna jeshi lilitumwa. Wakati limefika, ndipo likainuka jeshi lingine na kuanza kupiga lile jeshi ambalo limekuja kunifuata. Unaelewa? Kwa unapotaka kupambana na mimi, kila siku nasema Mungu atainua wa kupambana na wewe. Nakwambia tena, Musa hakuwa na jeshi, lakini Farao alikufa. Maanake Musa, jeshi la Musa ilikuwa ni jeshi la Mungu. Mungu alituma nzige kwa Farao. Mungu alituma vyura kwa Farao. Mungu alituma damu kwa Farao. Mungu alituma majipu kwa Farao. Lakini Musa hakuwa na jeshi la macho ya kuonekana kama wewe unavyotaka. Amen. Mungu alituma jeshi la majipu kwa Farao, jeshi la vyura kwa Farao. Na mwisho wa siku Mungu akainua maji yakammaliza Farao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hichi ninachosema kila siku. Ninavyoongea mimi hapa, hii ni sauti ya Mungu kwa taifa la Tanzania. Yaani sauti ya Mungu katika kinywa cha nabii wa Agano la Mwisho. Niko hapa na hii ndio sauti ya Mungu inasema na nyinyi. Kwa hiyo mtu yote anayedharau sauti ya Mungu, anayetaka kupigana na sauti ya Mungu, kupigana na mjumbe wa agano, sawa. Narudia tena, mimi sina jeshi. Kwa hiyo Mungu atainua jeshi lake ambalo wewe ulioni kwa macho. Linafanya nini? Linashughulika na wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina ujasiri wa kuongea kwa sababu nina Mungu. Yaani ninakaa mbinguni na Mungu, yaani tunakaa kwenye kiti tunajadili na tunazungumza. Ndio maana nina ujasiri wa kuongea na nina nguvu za kuongea. Kama ulikuwa unajiuliza kwa nini naongea hivi, mbona ogopi? Maana ninakaa na Mungu. Maana mimi ni mjumbe wa agano, ninazungumza na Mungu, tunakaa kwenye kiti cha enzi, tunakaa kwenye baraza mbinguni, tunajadili mambo ya wewe. Kama ukisikia mtu anakaa na shetani kuzimu anajadili vitu na unamuogopa mtu huyo, huwezi kumgusa kwa kumwogopa, basi na mimi mjumbe wa agano, nabii wa Mungu, ndio niko hivyo kwa upande wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujue kwamba mtu anayeongea hapa ni nani. Amen. Kama ninaweza kukaa na Mungu na nikajadili mambo ya ulimwengu, mambo ya nchi, mambo ya taifa, hivi kuna kitu cha kuogopa? Labda unaweza kunisaidia wewe unanisikia. Kuna kitu ambacho ninaweza nikakiogopa? Yaani kama ninakaa na Mungu kwenye kiti cha Mungu, tunakaa mbinguni, tunajadili, tunazungumza, tunajadili mambo yako wewe na taifa lako wewe, nchi yako wewe na ulimwengu kwa ujumla. Je, Unadhani kuna kitu gani mimi naweza nikakiogopa? Kifo? Nishakufa ndugu yangu. Mimi nishakufa. Yaani ilibakia hatua ya mwisho tu ya nini? Ya kwenda kwenye maziko ya ndugu majirani, kupeleka maziko basi. Lakini process zote za kifo mbinguni zilifanyika. Kwenda mahakamani, hukumu imetoka, kwenda kuzimu, zote zilifanyika. Yaani nimekufa, nimeenda mahakamani mbinguni na hukumu ikatoka kwamba pelekwa wapi? Jehanamu. Ni kweli amekufa. Alafu tukashinda, maana yake tunarudi tena upya. Tunaanza na moja. Maana yake tushaua mwili, tushaua haya maisha. Tunaanza na moja na maisha mapya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna jeshi lilikuwa linakuja wakati nikisoma hii barua. Ndipo nikaona jeshi lingine mkono wa kulia likipiga mizinga kupiga lile jeshi ambalo lilikuwa limekuja kunifuata. Kwa hiyo lile jeshi likaanza kutawanyika na kukimbia kwa sababu lilipigwa vibaya sana mpaka likachanganyikiwa, hawakuelewa nini ni nini, nini kimetokea, imekuwaje. Amen. Sasa kama nilivyosema, ninaileta barua hii ya Mama Samia kutoka kwa Mungu. Mama Samia, hii ni barua yako kutoka kwa Mungu. Kama unasikia, mimi ni mjumbe wa agano, Nabii Musa, niko hapa na kuletea barua hii kutoka kwa Mungu, ukaisome, uisikie. Mimi nakwenda kuisoma barua hii, nawe uifanye nini? Uisikie. Uisikie nawe uisikie kweli kweli. Uisikie nawe uisikie kweli kweli barua hii na uifanyie kazi. Kwa sababu inaonekana maneno yote tunayozungumza mko kufurahia mambo mazuri ambayo tunazungumza, lakini hamko kutekeleza yale tunayoyazungumza. Amen. Kwa hiyo nimepewa barua hii kwako. Barua hii ilifaa nisiisome hadharani, lakini kwa mujibu wa barua hii na maono imenibidi niandike katika kibao. Niandike katika kibao maana yake niweke hadharani na niweke kumbukumbu. Amen. Kama Musa alivyopewa vibao vya amri 10, na ndivyo hivyo hivyo tumepewa ujumbe huu kuweka kwenye vibao, yani kama tumepewa vibao vya barua ya ujumbe kwa taifa la Tanzania. Amen. Barua hii imegawanyika sehemu tatu. Sehemu tatu. Kwa hiyo nakwenda kusoma sehemu ya kwanza, nakwenda kusoma na sehemu ya pili, nakwenda kusoma na sehemu ya tatu. Barua hii ikiwa utaipuuzia, basi Mungu aendelee kukusaidia, kwa sababu kupewa barua hii ni zaidi kabisa. Kuna mambo ambayo yanakwenda kupangwa au yanataka kufanyika, na sisi tunatumwa tuyaongee, tuyaseme, lakini inaonekana kama vile mnayapuuzia. Amen. Wanasema mzaa mzaa utumbua nini? Usaa. Kwa hiyo hapo dharau, sisi tunapambana kuhakikisha tunapambana katika ulimwengu wa roho, katika maombi tunapambana kuhakikisha maovu yanayopangwa hayasimami. Lakini watu ambao tunawasaidia kuwafanyia hivyo hawashughuliki na chochote, yani wapo wapo tu, yani wanaona kama vile sisi tunajifurahisha hapa tulipo. Amen. Kama tulivyomuita yule bwana akaona tunajifurahisha, lakini leo tulivyosema umechelewa, akaona tunajifurahisha, lakini leo ameanza kuona nini? Matokeo yale tulikuwa tunafanya nini? Tunayaongea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Barua hii sehemu ya kwanza inasema hivi: ya kwanza ya barua inasema hivi. Sehemu ya kwanza inasema hivi: nafasi uliyopewa ni nafasi kubwa sana uliyopewa na Mungu, na nafasi hiyo ni nafasi ya niseme ya kijasusi, labda niseme hivyo, sawa. Nafasi ya nchi, nafasi ya nini? Ya kijasusi. Sijui mnaelewa nikisema nafasi ya kijasusi, yaani nafasi ya nchi. Nafasi kijasusi maana yake ni nini? Ni tukisema majasusi tuna maana gani? Au waasi? Majasusi. Majasusi ni waasi. Sasa nafasi hiyo ambayo umepewa ni kubwa sana katika nchi. Yaani naweza nikasema nafasi au ndo nikatumia neno nafasi ya kijasusi, nafasi nyeti sana ambayo tunasema kijasusi, nafasi nyeti sana ya kijasusi, yani kwa ajili, yani kimapinduzi tuseme, sawa? Majasusi waasi, hivyo. Amen. Ni nafasi nyeti sana ambayo umepewa kama rais wa nchi. Kwa hiyo sasa kuna maelezo mengi hapa, sitayazungumza. Sehemu ya pili inasema kama umepewa hiyo nafasi kubwa katika nchi ya Tanzania, kuiongoza Tanzania, hiyo nafasi nyeti, sehemu nyeti, sawa. Lakini kuna vitu vya kiasi au vya uasi vinaweza vikawepo katika hiyo nafasi, sawa. Sehemu ya pili inasema hivi: unayoyaona katika nchi zinazoendelea huko, unayoona katika nchi zingine huko, yani fujo unazoziona katika nchi zinazoendelea huko, sio kwamba watu hawaoni hizo fujo zinazoendelea, sio kwamba watu hawasikii mambo yanaendelea huko, wanasikia na wanaona. Watu wana simu za smartphone, wanapata taarifa kila inapotoa leo mambo yanayoendelea duniani. Kwa hiyo ukiona mwenzio amenyolewa, wewe unatia maji. Sehemu ya tatu inasema haya yote niliyoyazungumza, yani haya yote uliyoyasikia kwa mjumbe wa agano ambaye nimemtuma kwako, Nabii Musa, huyo ambaye unamsikia, huyo mjumbe unayemsikia anayezungumza mambo ya taifa lako, mambo ya nchi yako, umsikilize anayoyasema na ufanye anayoyasema. Amen. Unanielewa? Hiyo ndio sehemu ya tatu. Usikilize anayoyasema na ufanye anayoyasema. Yaani usikilize tunayoyasema sisi hapa, tuliyoyazungumza toka mwanzo mpaka sasa juu ya taifa, juu ya mwenendo wa taifa, juu ya kila kinachoendelea, na uyafanyie kazi na si kuyapuuzia. Ikiwa utapuuzia au mtapuuzia haya ambayo tunayazungumza, basi hivi vipengele viwili ambavyo umeambiwa, sijui mimi nini kitatokea. Sawa. Mimi kama mjumbe wa agano, kazi yangu kuleta ujumbe na kuufikisha. Kwa hiyo kama mtu anayefikishiwa ujumbe muhusika mwenyewe hashughuliki na huo ujumbe, mimi sitaki lawama na wala sina lawama. Kama yule mjumbe ambaye tulimwambia aje hapa akafanya nini? Akakataa. Lakini leo ameanza kuona dalili au madhara kufanya nini? Ya kukataa. Kwa ndivyo hivyo unavyoambiwa kwamba unatakiwa usikilize haya tunayoyaongea. Unaweza ukasikiliza tunayoongea, lakini pia ukayapuuzia, kwa sababu washauri ni wengi. Wewe ndiye mhusika na ndiye unajua madhara yatakayokupata. Kwa hiyo unapaswa ufanyie kazi kile unachosikia Kwa mjumbe wa agano. Mimi ninapotumwa na Mungu, mimi ndio najua ukubwa wa jambo. Kwa nikisema nilifanye au nisilifanye, mimi ndio najua madhara yake, kwa sababu mimi ndio nimefanya nini? Nimeambiwa, na mimi ndio nimeona, na mimi ndio ninayejua, sio mtu mwingine. Amen. Kwa hiyo akitokea madhara makubwa, mtu ndio anafanya nini? Anaweza akafanya nini? Akaona yale madhara akasema, ah, kumbe ilikuwa hivi. Ah, ele. Lakini wewe uliambiwa ndio unatakiwa ujue uzito wa tatizo na ulifanye nini? Ulifanyie kazi. Maana yake kama tatizo ni zito, maana utakuwa ulifanyie kazi. Amen. Kuna mambo ambayo tumeyaongea, kuna video ambayo tumeweka nyuma ambayo zimesikika. Tumeongea mambo mengi kuhusu taifa, tumeongea kuhusu waasi, tumeongea kuhusu taifa. Hivyo vitu tunavyoviongea, maana yake mnatakiwa mvifanyie kazi. Hatuongei ili kujifurahisha. Hayo mambo tuliyoyaongea, sijui hivi na hivi hivi na hivi na hivi, yote natakiwa, yani mtu unatakiwa uyatii na kuyasikiza kwa makini sana na kujifunza kwamba okay, leo ameongea hivi, kesho ameongea hivi, okay. Kwa jumla, kwa sababu sisi hatuwezi tukaongea mambo yote kwa siku moja au kwenye video moja. Kwa hiyo tunakuwa tunaongea nusu kwa nusu. Leo tunakuambia kwa mfumo huu, kesho tunakuambia kwa mfumo huu, kesho tunakuambia kwa mfumo huu. Kwa hiyo yale yote ukiyajumlisha unapata jibu moja kwamba okay, katika haya mazungumzo yote au ujumbe wote huu unasema swala ni kufanya hivi na hivi na hivi na hivi, swala ni hili na hili na hili. Basi mengine tunayazungumza kuonyesha tu uwezo ambao Bwana ametupa, lakini ujumbe kamili ndio kama huo. Amen. Barua hii nimeleta kwako, nimeisoma mbele yako, mbele ya watoto wanasikia. Maana yake mwisho wa mwisho wa ujumbe huu, maana yake ufanyie kazi yale ambayo umeyasikia kutoka hapa. Unaweza ukawa hujayafanyia kazi kabla haujaona matokeo, lakini unapoona matokeo maana yake ndio unarudishwa ufanyie kazi yaliyozungumzwa hapa. Amen. Si unanielewa? Yaani mfano leo si umepewa nafasi hiyo, si ndio? Na sisi tulisema tulichokuwa tumekisema, lakini wakati tumesema kabla ya nafasi haijaja, si mtu anaweza akapuuzia, si ndio? Lakini unapoona nafasi ile imekuja kama tulivyosema, maana yake ndio unatakiwa sasa uwe makini na yale tunayozungumza, usikilize yale tunayoyazungumza kwamba hatubahatishi. Amen. Kama yule ambaye tulimwambia, tulimpa ujumbe, akatudharau, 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 si ndio? Tukasema na tukasema. Alafu sasa anapokuja matokeo, muda sasa umeshaisha, sasa yanaanza kuja matokeo, ndo anaanza kushtuka, kumbe ni kweli, kumbe ni kweli, kumbe ni kweli. Sasa utafanya nini wakati ushachelewa? Utafanya nini? Utafanya nini wakati ushachelewa? Yaani unasema kumbe ni kweli wakati tayari umeshafanya nini? Ushachelewa. Kwa hiyo na wewe usisubiri useme kumbe ni kweli wakati ushafanya nini? Ushachelewa. Leo yani sisi tumeongea na wewe kabla ya mambo hayajawa. Yaani sasa sisi tunaongea kabla ya nini? Tumesema kwamba utakuwa rais kabla kabla haujafanya nini? Haujawa, si ndio? Kabla ya nini? Kabla ya uchaguzi au kabla ya sijui ya vikao vya CCM na nini, kabla. Lakini sisi tulishafanya nini? Tulishasema. Kwa hiyo linapokuja kutokea ndio ujue kwamba yote tunayosema yanakuja kutokea. Kwa sisi kazi yetu ni kusema, kulinda malango ya nini? Ya nchi. Tukisema kwamba jamani kuna shida hii, kuna tatizo hili na hili linakuja, kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo nyinyi ndio watekelezaji. Kwa kama mtapuuzia tunayosema na msiyatekeleze, sasa nani mwenye makosa sasa? Au nani ambaye atalaumiwa? Ni mimi? Sio mimi. Mimi nimeshafikisha barua, nimeshafikisha ujumbe. Amen. Kwa hii ni barua yako, ujumbe huu ni kwako, nimeshaufikisha kwako, upokee na ufanyie kazi. Kama ulivyosikia jumbe zilizopita, sawa? Kama ulivyosikia ujumbe uliopita na uliopita tena, uliopita tena, kwamba nimesema hiyo ni nafasi, ni kama sehemu ya kijasusi, si ndio? Kwa maana hiyo kwamba sehemu ya uasi, yani kwamba, yani nikisema sehemu ya uasi maana yake kwenye urais ndio kuna mambo ya uasi, yani uasi unakuja au unataka kuingia kwa sababu ya nini?
Ya urahisi. Sawa? Ndio maana yake, kwa sababu ya urahisi. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa angalia sana na uchunge sana na usikilize sana maneno tunayoyaongea. Sababu tulishasema nyuma huko kwamba kuna mapinduzi, lakini tukasema Bwana kwa neema ya Mungu, kwa mkono wa Mungu, hayo mambo hayatafanya nini? Hayatatokea. Yanaweza kaja kama upepo na kisha yakafanya nini? Yakaenda. Sio vile ambavyo ilipaswa kuwa, ambapo angeleta madhara makubwa sana. Lakini pia na kuna ujumbe tena mwingine huo ambao nimeutoa sasa hivi kuhusu watu hao hao sasa wameshaanza kujipanga. Sio, unaelewa? Wameshaanza kujipanga kwamba wanaanzia hapa, wanaingia hapa, wanaingia hapa. Na kama nilivyosema kwenye ujumbe ule wa mapinduzi kwamba ilionekana picha ya Tanzania ilikuwa imefanya nini? Imeinama, imelala. Lakini ilianza kufanya nini? Kuinuka na kutabasamu. Yaani Tanzania kwanza kuinuka na kutabasamu ndipo akapigwa. Ndio nilivyosema. Yaani maana yake kama ni rais, maana yake tayari umeshapata urais, alafu tayari sasa unapoanza, yani pale umeshapata urais, alafu sasa unaanza sasa kuona kwamba mambo yanaanza kwenda vizuri, tayari umeshakuwa ni rais, alafu unashangaa mambo yanafanya nini? Yanaharibika ghafla. Amen. Na ndio vile nikwambia, uliona kombora limetoka kulia likazunguka likaja upande wa kulia, likapiga kushoto badala ya kupiga huku. Lakini kwa nini lilizunguka likapiga huku? Kwa maana upande wa kushoto, mkono wa kushoto ni upande wa nani? Wa mama. Upande wa mwanamke ni kushoto, ndio maana lilizunguka ile kombora likaja kupiga upande huu wa kushoto. Amen. Lakini hayo yote tuliyazungumza, na sasa hivi Bwana amenifunulia kwamba hawa watu tayari wameanza mikakati, wanataka kuingia hapa, kuingia hapa. Na nikasema hao watu wataanza mchakato baada ya kusikia mama amefanya nini? Amepita. Maana walikuwa wanasubiri waangalie, si ndio? Kwamba tutadhulumiwa au tutafanya au itakuwaje. Amen. Na sasa Bwana amenionyesha ni jeshi la nini? La kukodi. Jeshi la kukodi kutoka mpakani, kutoka ng'ambo, kama hiyo video ulisikia niliyozungumza. Wamejipanga hivyo na jeshi la kukodi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakusanya vijana huko, wanalipwa pesa. Mbona wako wengi sana vijana huko kwenye nchi zingine huko, vijana wako tayari. Watu wanaenda mpaka Urusi huko. Kwenda kupigana. Vijana nchi zingine zina vijana, watu wanaenda Urusi, wanaenda kupigana huko, wanalipwa, wanaenda kupigana huko Ukraine. Ndivyo hivyo hivyo. Amen. Kwa hiyo ni jeshi la kukodi, ni watu kutoka nje. Yaani ni vijana au watu kutoka nje, lakini sio Watanzania. Kama Watanzania watakuwepo watakuwa ni wachache, lakini inaonekana wengi ni kutoka watu ambao wanachukuliwa kutoka, kama tunavyoona nchi zingine zinavyofanyiwa fujo na vikundi vikundi kutoka sehemu tofauti tofauti, ndivyo ilivyo inavyokuwa. Kwa hiyo cha msingi na cha mbolea, na katika hii barua ambayo leo nimeleta hapa ni kuhusu yale ambayo niliyazungumza na haya ambayo nimemaliza kuyazungumza tu kwenye video ambazo zimeisha kuhusu mapinduzi. Ni jambo la kufanyia kazi. Ni jambo la kufanyia kazi. Sio kwamba watu wote wamependa hicho kilichotokea, au si kwamba watu wote wanapenda uwe rais uendelee. Amen. Si unaelewa? Kwa hiyo haya tunayozungumza inatakiwa muyafanyie kazi. Barua inasema sehemu ya pili, si kwamba watu wote wamependa. Na mama akaambiwa unayoyaona kwenye nchi za watu huko, watu wanaona na wanayasikia kwenye ma TV, kwenye masimu, na si kwamba wameyapenda haya, si kwamba wamependa kilichofanyika, hawajapenda. Kwa hiyo mwisho umepaswa kusikia ninachokizungumza, kusikia tunachoongea. Amen. Yesu asifiwe. Kusikia yale ambayo tumeyazungumza na kuyafanyia kazi.
Sisi kazi yetu ni kufikisha ujumbe. Mungu anaipenda Tanzania na ndio maana hakutaka ingie katika vurugu, katika vita, kwa sababu ya mtu ambaye alikataa kusikia kile ambacho tumemwagiza. Na ndio maana mama ukapewa nafasi nyingine uendelee ili kuzuia tatizo ambalo lingetokea. Kwa hiyo kama umepewa nafasi hiyo, maana yake anatakiwa upigane juu ya hao watu wanaotaka kufanya nini? Kufanya fujo na kufanya uasi. Maana yake unatakiwa ushughulike nao. Hao watu ambao wanataka kuleta vita kwenye nchi hii, unatakiwa ushughulike nao. Maana yake wewe ndio unatakiwa ushughulike nao. Sisi kazi yetu ni kuleta ujumbe kwako, kufikisha ujumbe, uufanyie kazi. Na nimeshatoa video za nyuma, nishazungumza hao watu sehemu ambazo wanataka kuanzia katika nchi kuingia katika nchi. Yaani huo ujumbe wa wanaopanga kupindua kupitia sehemu tatu za nchi, na unatokea boda ya mkoa fulani. Hayo yote nimeonyeshwa na nikaambiwa nikupe ujumbe. Mara ya kwanza nimeambiwa nikupe huo ujumbe, nikakataa. Nikasema sitoi, sisemi kwa sababu hawasikii. Mara ya pili ndo nimekuja na hii barua. Mungu akubariki sana.